Kwa masuala ya mpira.
Ndio.
Unajua mmeanza na gia ingine ya juu, mmeongea Kiswahili, Kiswahili sanifu, nimeshindwa itakuwaje?
Mm. Eh.
Nimeshindwa itakuwaje? Unajua mimi ni mtu wa mtaa, sasa nimezoea sheng sheng hivi.
Oh, iya Jo ni aje?
Sasa nimesikia wewe maswala sijui wewe Nyerezi, sijui nimechanganyikiwa, sasa sijui nitaongea vipi.
Umesikia nini? Yani kwa wasiomjua Karamoja ukiachilia mbali shule anazozifanya, Karamoja wale ni comedian mwingine mkubwa sana.
Hamna.
Yaani shule za Karamoja lazima ucheke. Yaani lazima uenjoy.
Yeah, so najihusisha na masuala za mpira, ma sports consultant na pia nashughulika kwa shughuli za kukuza vipaji mashinani.
Aha. Mm. Mm.
Ndio.
Labda mara Khalfan, labda kama kabla tujisongia mbali, kwa faida ya msikilizaji ambaye kwamba anasikiza, hii ndio mara kwanza nafikiri Bramwell Karamoja anatimba ndani ya Iqra FM The Drive kwa mara ya kwanza tangu Iqra iwe, sio?
Aha. Safi.
Kwa hivyo Bramwell Karamoja, kwa faida ya msikilizaji ambaye kwamba anatusikiza sasa hivi, labda tupeleke polepole ulikozaliwa, ulikotokea.
Yeah.
Unajua kuna watu wanamuona Karamoja sasa hivi yuko tu success nini nini, Karamoja wapi, brand iko juu, watu hawaelewi ulikotoka. Sasa nataka utupatie ile ulipoanza, ulipozaliwa, nini, kwa faida ya msikilizaji, kwa dakika kama 4 ama 5 hivi, utupatie historia yako yote kwa ujumla.
Asante. Bramwell Karamoja ni mzaliwa wa Kakamega kule Western.
Naam.
Naam.
Ndio.
Nimezaliwa katika hospitali ya Kakamega General Hospital.
Ndio.
Nimesoma Kakamega Township Primary School.
Ndio.
High school nimeenda mingi kwa sababu ya mpira. Unajua ukiwa na talanta unasoma term 1 hapa, term 2 unasoma kwingine. Yeah, so masomo yangu imekuwa katika shule ya upili ya Bushangala, ilikuwa mixed.
Ndio, kweli. Oh, Bushangala mix.
Lakini barua yangu ya kuitwa shule ilikuwa ya Kakamega High School.
Okay.
Lakini Kakamega High School, the Green Commandos.
Kakamega moja hii. Okay. Oh, Green Commandos now.
Ndio. Lakini sasa mimi nilienda pale ambapo kuna wanaita nini, shule mseto.
Shule mse.
Shule mseto. Mixed school.
Nakwambia Kiswahili Karamoja nakijua. Kiswahili sanifu nakifahamu. Eh?
Now, yeah,
Naam.
No.
so that is where I've grown up in Kakamega.
Ndio. Ndio.
Nimecheza timu nyingi sana kule Kakamega, 1 2 3 Kida, Malemba Sportive.
Ndio. Ndio, okay.
Nimecheza Mahakama ikiwa Mahakama.
Ndio, okay.
Mahakama ilianzia, wale ambao wanajua Mahakama FC, Mahakama ilianzia Kakamega kule. Kulikuwa na judge fulani alikuwa anaitwa Agri Mchelule.
Naam. Agri Mchelule, okay.
Ndiye alianzisha mahakama, so it started in akiwa judge kule Kakamega, tulianzia pale, si ndio tulianzisha mahakama before ikuje ikuwe mahakama ya Nairobi.
Okay. Ndio. Ndio.
Akienda Eldoret akaanzisha tena mahakama Eldoret.
Okay.
Yeah, so Nairobi nimekuja mara mingi nikiwa mdogo, but most importantly nilikuja Nairobi mara ya kwanza nikiwa high school.
Okay. Okay.
Nilikuwa na uncle yangu fulani alikuwa anaitwa Jonathan Niva, former coach wa Mathare United.
Jonathan, okay. Oh, Jonathan Niva.
When Mathare United won the Moi Golden Cup, Niva was the coach.
Naam. Naam.
That was my uncle. So when they won the Moi Golden Cup that year, I think it was 2001.
2001, naam.
Nikiwa shule nilikuwa nimetamba kabisa katika hizi shule, mpira za shule.
Kwa hivyo miaka hiyo.
Akapigia mzazi akamwambia, nimeona kijana hapa kwa gazeti hapa ameandikwa jina.
Okay.
Can we are we related?
Wapenda Karamoja. Ndio.
Akaniambia baba akamwambia ndio, huyu ni kijana yako, tuko naye huku nyumbani.
Okay.
Akamwambia pandisha yeye Mbukinya. Pandisha yeye Mbukinya mbio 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 akuje Nairobi immediately.
Eh,
So that is how I landed in Nairobi.
Ndio.
Nikakuja nikatrain na Mathare pale, lakini nilikuwa bado
Labda ilikuwa mwaka gani?
2001. Sijui kama ulikuwa umezaliwa.
2001.
bwana, jibu swali. Ni swali
Unajua Gen Z, hawa Gen Z ni watu wa juzi ya.
rahisi. Ni swali rahisi sana.
Bwana mwanzo mimi lazima niseme kitu kimoja.
2-1. Eh.
Bwana Karamoja ni mkongwe. Kwanza.
Usijitetee.
Karamoja bwana ni mkongwe.
Kabla hujajitetea.
Kwa hivyo bwana Karamoja bwana asijitofautishe na mimi kabisa katika masuala kama haya.
Ni sawa, ni sawa.
Ndio.
Tumekubali matokeo, lakini jibu swali.
Ndio.
Ulikuwa umezaliwa?
Nafikiri uko tayari.
Nafikiri hujui mwaka wako kuzaliwa. Wajua Gen Z watatumisha kitu sana.
Naam.
Na siku zote ukimuuliza miaka yake anajaribu either akupeleke mbele ama akurudishe nyuma.
Kweli.
Lakini Gen Z siku zote atakupeleka mbele.
Kweli.
Anapenda kujizidisha. Shida huwa iko wapi?
Hamna tatizo. Labda Karamoja aendelee tutaweza kusikia.
Yeah, so nilikuja Nairobi nikatrain na Mathare for some time.
Naam. Ndio.
Shule zilipofunguliwa nikarudi tena nikamaliza masomo. Sasa nikakuja Nairobi officially.
Ndio.
But just when I landed in Nairobi nilikuwa nataka kuweka kandarasi pale Mathare United.
Okay.
When Mathare was Mathare at that time.
Mathare ilikuwa Mathare wakati huo.
Mathare ilikuwa Mathare, kina Francis Kimanzi, kina Isaac Lakwana, Alfred Chegi.
Ndio. Francis Kimanzi mmoja wa mkufunzi.
Mkufunzi huyu.
Naam.
Yeah, so nilipokuja Nairobi, that is when my uncle passed away, na nyota yangu pia Ikasitishwa kwa muda.
Oh, sorry.
Lakini mimi nikajiambia nimekuja Nairobi kwa sababu ya mpira, lazima I have to make something out of it.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
So nilikuwa naishi na ndugu yangu pale Ngara, nika join team pale inaitwa Ngara Youth Peliko.
Okay.
Yes. So nikaendelea kucheza mpira. Then one time tulikuwa tunacheza na Gor Mahia friendly match pale Jamhuri, because that is where they used to train.
Okay, okay. Naam, naam.
So mimi nilikuwa nimejiambia kitu moja, if I have to play football in the Kenyan Premier League, lazima iwe timu kubwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Okay.
So nilijiwekea hiyo kama my
Kwa hivyo tangu na grow na football kumejikia already.
yes.
Okay.
Mimi nimeanza kucheza mpira nikiwa 5 years. By the age of 6 nilikuwa nishavunjika mkono kwa sababu ya mpira. That is the only time babangu mzazi hakunipiga. Mnaelewa, sio? Wazazi wa kitambo ilikuwa ni mwenzako akikosa mnapigwa nyote.
Historia tamu sana.
Yaani ngoja, Karamoja.
Ni kweli.
Yaani kosa lililofanyika na mtu fulani lakini inakuwa linachangia mpaka watu wengine pia.
Inakuwa ya jamii. Makosa inakuwa ya jamii.
Sasa tuseme
Mnapigwa kwa jumla.
ndio.
So hiyo siku nikivunjika mkono, that's the only time my dad hakunipiga. Aliniambia kama ni mpira umevunjika kucheza mpira ni sawa, nitakupeleka hospitali.
Okay. Ndio.
Yeah, so nilichezea, nilikuwa Peliko, Gor wakakuja friendly, they saw me there, nilikuwa nacheza defense that day because I was a utility player.
Ndio, ndio, ndio.
So mimi nikijoin Gor Mahia, I was signed by the fans, sio kocha, mashabiki.
Okay, okay.
Bwana, mashabiki wako na say hivyo.
Mashabiki. Mashabiki wa Gor ndio wanasaini wachezaji bwana.
Karamoja, hebu njoo tena. Unajua umetutatiza kidogo hapa. Yaani unasema hukusajiliwa kwamba kuna kandarasi labda kufanya nini, kutia sahihi labda pengine mashabiki wenyewe.
Mashabiki. Na tulicheza friendly on a Wednesday.
Okay.
Nakumbuka kulikuwa na team kwa Kenyan Premier League ilikuwa inaitwa Red Berets.
Red Beret now.
On Saturday Gor Mahia walikuwa wanafaa kucheza na Red Berets away.
Okay.
Sasa mimi nikasajiliwa on Wednesday, nikasainiwa on Wednesday, Saturday nilikuwa kwa first team. Away against Red Berets.
Lakini mashabiki ndio wamekusajili.
Ile bahati nilikuwa nayo hiyo wakati ni kwamba FC Leopards walikuwa wanacheza kwenye NSL.
Ndio.
Hiyo ni ligi ya pili, sio?
Okay, okay. Ndio, ndio, ndio.
Yeah, so because kama FC Leopards wangekuwa wanacheza Premier League na mimi nimesign Gor Mahia hiyo time, I think my village back in Samitsi wangewasha moto.
Okay. Okay.
Yeah. So hivyo ndio nili.
Obvious.
Yeah.
Swala lingekuwa kama hivyo.
Yeah.
Lakini unajua swali najaribu kujiuliza. Mashabiki walifanyaje fanyaje? Ilikuwa pale unapiga soka pale kwambia tunataka huyo, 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 huyo ndo aje, ama walikusuggest vipi?
Ani utaratibu.
Kenya nzima, tukikuja kwa historia ya Kenyan football, there are only two teams in Kenyan football.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
FC Leopards na Gor Mahia.
Okay.
Those are the only two teams ambaye ziko na cult following. Cult following ni ile ambaye mashabiki wanakuja kwenye training, ndio hiyo.
Tunaita mashabiki sugu.
Kwa lugha sanifu, sio? Basi. Yeah, those are the only two teams ambayo mashabiki wanaenda kwenye mazoezi, mashabiki wanajua wachezaji wamekula nini, mashabiki wanajua nani mgonjwa. Those are the only two teams ziko na hiyo following. Na hizo ndio teams mbili ambazo ziko na influence kwa mashabiki.
Ndio, ndio.
Shabiki anaweza leta mchezaji na asajiliwe. So mimi nilikuwa lucky ya kwamba I was one of the few people, players kwa Gor Mahia ambaye alisajiliwa na mashabiki. Kwa hivyo playing time yangu ilikuwa ni mashabiki wanaamua.
Okay.
Sio kocha. Yeah.
Naam.
Yeah, so nilicheza Gor Mahia kwa season ni nini kwa Kiswahili? Nataka kusema na Kiswahili.
Msimu.
Msimu. Nilicheza kwa misimu mitatu. I think from 2006 mpaka 2009.
Ndio. Ndio.
At that time Gor Mahia was doing very badly.
Okay.
Chairman alikuwa Erastus Okul. Nakumbuka nikiingia kulikuwa na Erastus Okul.
Okay. Ndio.
Baadaye kukakuja sana Ambrose Rachier.
Okay.
Mimi nikitoka Gor Mahia, Ambrose alikuwa amekaa kama Ador, mnamuita Ador sio?
Ador.
Alikuwa amekaa kama season mbili. And during that time Gor Mahia were performing poorly.
Ndio.
At some point tulikuwa karibu tunakuwa relegated. So coaches walikuwa wanakuja. There's a season tulicheza na makochi kama wanne. Nakumbuka kulikuwa na Ole Tunda, Samuel Molo Pamzo, kulikuwa na Alan Thigo.
Sami Mulupamzo mmoja. Alan Sigo.
Alan Thigo unajua yule ni legend pale Gor Mahia.
Okay.
Lakini kuna siku pale City Stadium tumecheza tukafungwa. Alikuwa amekaa kwenye technical area kwa kiti.
Ndio.
Alibebwa na kiti, akaambiwa enda Okinyal.
Ojugi maber.
Okinyal. So yeah, in 2009 towards the end going into 2010, that is when I left Gor Mahia.
Because football at that time was not paying at all. Unajua saizi vijana wana bahati sana. Unapata mshahara ndio inachelewa, lakini sasa Gor Mahia na FC Leopards mshahara ichelewi. Siku hizi wanalipwa direct kwa account, sio? Sisi ilikuwa ni unacheza, unapigiwa makofi, unaenda zako nyumbani. Shabiki kama umemfurahisha, mchezo wako umekuwa mzuri, unaletewa saa zingine unapatia 200, 300 hivyo na una survive. So what I used to do, nilikuwa nacheza mpira, nasoma, nauza viatu Gikomba, nikimaliza nilikuwa naingia Gikomba saa 11 asubuhi. Nafungua ile mnaita nini ile asubuhi inaitwaje?
Asubuhi vipi? Wakati
ile asubuhi ile ya Malo, ile ya Malo ile alikuwa anaingiaga pale anachukua nini?
Biashara ile asubuhi asubuhi ile.
Ina jina.
Tunahitaji Karamoja.
Kuna ile beli asubuhi ile.
Karamoja hiyo sasa umetuingiza darasani sasa hapa. Hapa sasa tuko kwenye wanaita darasa huru kabisa tu.
Kuna ile beli asubuhi ukipata watu wa inaitwa Wadhi, Gikomba inaitwa Wadhi, sio?
Wadhi, naam.
Watu wa Gikomba wamekaa Gikomba kabisa, wanajua.
Wanaifahamu.
So mimi nilikuwa naingia asubuhi Gikomba, nauza viatu mpaka
Kuna hii issue inaitwa kamera.
Ndio hiyo.
Nipigieni makofi jamani.
Kamera. Kamera ndio zile safi safi, sio?
Amekuwa muuzaji
Sisi tulikuwa tunafungua hizo. So I used to go there in the morning, nauza viatu, mimi nilikuwa nauza viatu. Natoka asubuhi narudi kwa nyumba zangu, nilikuwa naishi Ngara. So natembea tu, si ati nilikuwa napanda gari ama nini. Natembea, piga mguu, naenda nauza, narudi kwa nyumba, naoga, natembea tena naenda City Stadium, napiga mazoezi. Nikimaliza mazoezi naenda town. Nilikuwa nafanya IT, I was an IT consultant. Lakini IT consultant ile ilikuwa ni kazi ya kufanya kwa cyber.
Ndio.
Unafungua kompyuta, unaonyesha watu kufungua email na vitu kama hizo. So I used to work there, nilikuwa nalipwa mshahara kama ya shilingi 4,000 kila mwezi, which was a lot of money that time.
Pesa ni nyingi sana.
Pia si pesa.
Na labda Karamoja, kabla hujaendelea, kuna moja hapo jina niliwahi kulisikia. Sasa sijui kama ilikuwa kiki, maana kwa sisi watu wa pwani tunasema kiki ni maneno ya kutungwa tu, ambapo kwamba yapo tu. Kuna jina nasikia walikupatia wana Gor Mahia wanakuita Stanley Livondo. Ningependa leo ukiendelea baadaye utueleze kwa kina kabisa. Maana ni tajiri mkubwa sana Stanley Livondo mwenyewe.
Kabla hujajibu ile swala hilo, ningependa tuchukue pumziko kidogo, tuweze kupisha kuna habari kidogo. Na baada ya habari tutaweza kurudi kwa mpigo. Msikilizaji wangu, tutakupatia fursa awamu ya pili. Iwapo utakuwa na swali kwa mgeni wetu awamu ya pili. Baada sisi tuchachauza kidogo maswali mawili matatu, wewe tutakupatia fursa iwapo utakuwa na swali pia uweze kumuuliza moja kwa moja. Namuona Abu Huraira je anasema salamu alaikum. Rudia hiyo kaswida ya nani kama wewe Mwarabu wa Pemba. Asante sana, sema Kiswahili yako tu. Haya sawa. Abu Huraira siku zote nakwambia tafadhali bwana. Unajua siasa, kuna siasa, lakini sasa siasa za Abu Huraira huwa sizishindi kabisa. Anyway, anasema yuko malishoni, nafurahi sana kuweza kututegea, na wale wote ambao wanazidi kututegea na ambao msiende mbali. Awamu ya pili tunarudi kwa mpigo zaidi na mgeni wetu ambaye kwamba anatufungulia studio hapa hivi. Na atatuelezea tu, ametupatia ufupi wa historia yake ambayo kwamba ni historia nyingine safi sana.
tu
Historia ambayo kwamba inafurahisha.
Inafurahisha. Na kwa yote anaisikiza pia anapata kuona upeo uko wapi na watu wanaanza wapi. Naam.
Changa maswali yako. Iwapo kuna swali lolote, tukifungua simu zetu, tukifungua line zetu za simu awamu ya pili, utaweza kututafuta moja kwa moja. Kumbuka nambari zetu ni zile zile 0727444454, 0727444454, 0727444454. Moja kwa moja utaweza kutupata loud and clear. Ni ndani ya awamu ya pili. Nasema shukran sana, tuweze usiende mahali popote tu. Baada ya muhtasari wa habari tunazidi kuja papa hapa, sio mwingine, niko naye aka Asante sana.
Sakabinyo Sakabinyo.
Ukiwa nami Omar Khalfan na mkiniita kijana mwepesi sitosita kuitika. Tukutane awamu ya pili.
La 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 la. Swadiki wangu kipenzi, amini nitakuenzi.
Rafiki menipa Mwenyezi, na mimi Nitakuenzi.
Mpole mkarimu, sijawahi kuona, mcheshi na rahimu, hilo nime.